Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadil amin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa ala man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu ahkamu za kudiriki swala kwa ambaye ametanguliwa na imamu. Biidhnillahi ta'ala na taufiki yake, tutaangalia mlango mwingine unaohusiana na kudiriki swala, na tutazungumzia katika mlango huu kudiriki swala katika hali ya safari, yani akiwa mtu ni msafiri, yani sio watani wake, na akenda kuswali msikitini, namna gani atadiriki swala au vipi adiriki swala. Kwa hiyo kwanza tufahamu kwamba inashariishwa ama ni sheria kwa msafiri kuingia katika swala ya imam ambaye kuwa siye msafiri, ni muqim, na akiingia ataswali swala ya imamu wake, kwa maana ataswali rakaa nne, kwa sababu kuingia kwake katika swala ile ya imamu ambaye kuwa si msafiri, atakuwa yeye sasa anazungumzishwa ama inamwajibikia rakaa nne, aswali rakaa nne katika zile swala ambazo kuwa ni za rakaa nne. Na yote hiyo ni kutokana na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umumi yake, yani fama adraktum fasallu, mutakacho kidiriki yani katika swala ya imam basi swalini, wama fatakum faqdhu, na kitakachokupiteni mutakilipa, yani kilipeni. Na hali yake huyu msafiri katika hali kama hii ni sawa sawa na yule ambaye kuwa mustadiriki, ambaye kuwa sio msafiri, ambaye kuwa naye ataingia katika swala ya imamu. Hakuna tofauti yoyote baina ya wawili hawa. Na vile vile lau mustadiriki ambaye kuwa ni msafiri tare atakapomdiriki imamu ambaye kuwa sio msafiri, mustadiriki ambaye kuwa ni msafiri akaingia katika swala ya imamu ambaye kuwa si msafiri katika atahiyatu ya mwisho, yani akaingia katika kikao cha tahiyatu ya mwisho, basi baada ya imamu kutoa salamu atalipa rakaa nne. Kwa sababu gani? Kwa sababu lianna salatahu murtabitatun bisalati imam, kwa sababu swala yake tayari imefungamana na swala ya imamu wake tare. Liannahu khalfa almuqimi lazimahu yusalliyanna arba'an mutammima, kwa sababu nyuma ya imamu muqim inamlazimikia yeye aswali raka nne mwenye kuzikamilisha. Mfano, msafiri amemdiriki imamu ambaye kwa si msafiri katika suratul Fatiha katika rakaa ya tatu katika swala ya asri, yani amemdiriki imamu katika rakaa ya tatu akiwa anasoma suratul Fatiha. Namna ya kudiriki swala ni juu yake baada ya takbira ya kuhirimia swala, baada ya kuleta taujihi na kuleta takbira ya kuhirimia swala, aingie katika swala ya imamu na atasoma suratul Fatiha, lakini kabla yake ataleta a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ile rakaa ya tatu tari, na baada ya hapo ataswali na imamu rakaa ya tatu, ataswali na imamu rakaa ya nne. Baada ya imamu kutoa salamu, yeye atasimama bila ya takbira, ataleta rakaa ya kwanza, ataleta rakaa ya pili, atasoma ndani yake alhamdu tu. Na baada ya kukaa tahiyatu katika ile rakaa ambayo kuwa ni ya pili katika kuilipa, atasimama juu kwa takbira, ikisha atakaa chini bila ya takbira na atasoma dua inayosoma mwisho wa tahiyatu, ikisha atatoa salamu. Hapo atakuwa amekamilisha swala yake. Amwombe Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, walhamdulillahi rabbil alamin.